Jumatano hii ndani ya kipindi cha maswali na majibu kutana na FreyGod Furugutu aka Godfrey. Utakosaje? Kwa mfano, nitakuwepo Papa Toto ya Mungu, mtangazaji wa KSTV.
Baba nitumie, nitangaze, nataka kuimba utukufu wa jina lako.
Huyu ni Godfrey Furugutu anakuambia Baba nitumie nitangaze jina lako. Hapa hapa KSTV tutakuwa naye, yani kesho kesho. Fuatilia KSTV bila kukosa. Ndani ya Ema ya Sinai, mimi mtangazaji wako Samson Simon. Karibu tutazame.
Uniimarishe, unioshe mie.
Tuko na FreyGod Furugutu. Hapo hapo kuna unafikiri Mungu anaongeaje? Hebu nipe sasa, kwa sababu unasema kwenye maombi, Mungu anaongeaje?
Mungu anaongea kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kupitia nguvu za Roho Mtakatifu Mungu anakuwa anaongea, na anapokuwa anaongea unaisikia sauti ikiwa inatoka kabisa kwa Mungu, inakuelekeza kwamba unapaswa kutumika mahali hapa, na hapo ndio utaweza kufungua moyo wako na kuweza kupokea ile sauti ambayo Mungu anakuwa anaitoa kwa ajili ya
Amen. Anasema ndio. Okay, umekuwa unaimba sasa, turudi hapo. Umekuwa unaimba, kuna nyimbo tatu kati ukitoka kwenye hii nyimbo moja hii hapa, Baba Nitumie. Kuna nyimbo mbili zile umeimba. Kuna miondoko fulani
Oh, oh, oh. Oh Baba. Hey, hey, hey. Ah.
nikasema nikikutana na Godfrey kidogo nitauliza swali. Kuna miondoko fulani kama ya kule nje yani fulani hivi. Si unajua eh? Vipi ukianza kuimba unaweza ukawa na plani ya kuchukua idea ya Bongo Flava ukalete kwenye gospel?
Siku zote mimi kwanza napoimba huwa nasikiliza kile kilichoko ndani yako.
FreyGod Furugutu. Yeye anataka aitwe Godfrey. Hiyo Godfrey utaitambulisha kwenye YouTube yako, sawa? Mimi naomba nikuite FreyGod. Na wale waliozoea kumuita FreyGod, mimi naomba endelee kumuita FreyGod kwenye YouTube channel yake. Godfrey ukitaka kumtamka sawa, sawa.
Yeah,
Vyovyote vile, vyovyote vile. Hebu rudia Godfrey, una miaka mingapi?
Na miaka 28.
Ana miaka 28. Ndani ya huduma ulisema una miaka Miaka mitatu.
Mitatu.
Vipi umeoa?
Bado sijaoa.
Vipi mchumba?
Mchumba ndiye naye.
Bana wewe. Umemvisha na pete kabisa?
Bado.
Sasa mchumba yupi huyo? Kuna nini? Vipi una muda gani kwenye uchumba? Una mchumba, una muda gani sasa?
Hiyo hiyo.
No, mchumba wako anaitwa nani? Mchumba wako anaitwa nani? Bana ngoja bana watazamaji tusikilize leo bana. Bana mtumishi wa Mungu ana mchumba. Mtumishi wa Mungu ana mchumba, hajaoa lakini anategemea kuoa. Vipi na kumvisha pete atatuambia leo. Ni lini? Ni wapi? Hata mimi nitahudhuria kabisa na suti yangu. Aliyekuonesha huyu mchumba ni nani?
Mungu anakupa kilicho chema.
Mungu amekupa afu hajakwambia nenda kwa watumishi.
Huko tutaenda, anakupa kwanza, Ana
Are you serious with mchumba wako kabisa? Ni kesho siku ya Jumatano, mambo yatakuwa fire hapa katika studio za KSTV, kanisa la Sinai Missions International Kimara Temboni. Utakosaje? Kwa mfano, karibu ushuhudie mtumishi wa Mungu akiwa anatema cheche. Je, ameoa? Utafahamu kesho. Karibu, bye bye.